Far and wide gospel.
Full Dimension Teaching from the man of God, Prophet Sanga.
Yea, the truth.
Bwana asifiwe.
So ruhusu Mungu atengeneze moyo wako.
So allow God to rebuild your heart.
Ruhusu Mungu atengeneze mawazo yako.
Allow God to rebuild your mind.
Ruhusu Mungu atengeneze hatua zako.
Allow God to rebuild your steps.
Ruhusu Mungu atengeneze mwili wako ili uweze kutembea, uweze kufika mahali ambapo unastahili kuwepo, mahali ambapo yeye anataka wewe uwepo.
Allow God to rebuild your body. For you to walk. It is for you to get where God is supposed to be. Where? Where God wants you to be.
Ruhusu Mungu atengeneze akili yako, atengeneze moyo wako, atengeneze hatua zako ili uweze kufika mahali ambapo Mungu anataka wewe uweze kuwepo kwa utukufu wake.
Allow God to rebuild. Allow God to direct your steps, to rebuild your body, your soul, your spirit, and your steps for you to get where He wants you to go.
Naye neno
And the Word
alikuwa nuru ya watu,
was the light of man, and the light shineth in darkness, and the darkness comprehended not.
nuru yang'aa gizani, wala giza halikuweza tena. Kwa ina maana wewe kuwa mahali hapa, nuru ya Kristo ilikumulika gizani, ikaweza kukutoa, ikakushikilia utembee kwa mapenzi yake.
For you to be in this place, the light of God, it was light in darkness. Then it brought you out. It holded you for you to walk in His word.
Amesema wala giza haitaweza tena.
He said even the light, the darkness cannot comprehend the light.
Haikuwa rahisi.
It was not easy.
Hakuna ambaye katolewa nuruni hapa.
None of us was brought from the light.
Kila mtu katolewa gizani.
Every one of us was brought from darkness.
Lakini kwa kuwa nuru ya Kristo
But because the light of Christ, he said it shineth in darkness, and darkness comprehended not.
amesema yang'aa gizani, wala giza likumzuia kuweza kutoa wewe kule ili akuokoe uweze kutembea kwenye kusudi la Mungu ambalo Mungu anataka wewe uwepo.
That's why you are taken from there, for you to be saved, for you to walk according to his will, that which God wants you to be.
Ndio maana nasema nuru yang'aa gizani.
That is why he says the light shines.
Kwanza lazima kuwe na nuru
First, there's supposed to be light.
ili iweze kumulika gizani,
For that light to shine in darkness, to take those people God has ordained them to be in his will, for them to do, to change their heart, their mind, their thinking, their thoughts, and their steps, to walk in God's will, for them to get where God wants them to be.
ikawatoe watu ambao Mungu amewakusudia waweze kuwepo kwenye njia yake, aweze kufundisha, abadilishe mioyo yao, akili zao, fahamu zao, hatua zao, waweze kutembea kwenye mapenzi ya Mungu, waweze kufika mahali ambapo Mungu anataka wao wafike, lakini si kwa utukufu wao, bali kwa utukufu wa Mungu.
Not to glorify himself, but to glorify God himself.
Anasema ukimpata yeye
He said, if you get God, you've gotten it all.
umepata vyote, na yeye ni mambo yote katika yote.
And he is all in all.
Aliyesema kwamba hata kama nuru
Who said that? Even the lightness,
ingalikuwepo
if light was there, even by far, walk in that light,
hata kidogo, enendeni katika hiyo nuru, hamtaangamia.
you will not perish.
Tofauti ya mtu aliyeshika tochi
The difference with a person who is holding a torch, walking in darkness, and a person without a torch, walking in darkness, the person
anayetembea gizani na mtu ambaye hana tochi anatembea gizani, atakayempoteza mwenzie ni ambaye hana tochi. Mtu ambaye hana tochi hawezi kupeleka sehemu anataka kufika.
will lost is the one who does not have light. The one who has light.
Ndio maana akasema hata nuru
That's why I said even the light, if it's a small by far, walk in that light, because you'll not perish.
ikiwepo hata kidogo, tembea katika hiyo nuru, maana hautaangamia. Uangamivu wa mtu ambaye anaingia kanisani na kusikia neno la Mungu
A person who comes to church and destroyed and hear the word of God,
na mtu aliyekuwa nje ambaye alifahamu neno, wewe uko huru zaidi.
and a person who is outside who doesn't know the word, the person inside the church is free.
Wewe uko huru zaidi.
You are better than them.
Kwa maana kusikia tu kuna kufanya ufike mahali ambapo hukustahili kuwepo.
Because just to hear the word makes you to get to a point where you're not supposed to be. You did not deserve to be.
Ndio maana imani ndio kusikia.
That is why faith comes by hearing.
Kwa uliposikia tu ulikuwa hujui neno, ila uliposikia tu ukaokoka.
When you heard, we didn't know the word, but when you heard, you got born again.
Kwa ukishaokoka
When you're saved,
ndipo unaanza kutengenezwa sasa.
there is where God is starting to make you.
Mungu hataki dhambi, hapendi hichi, hapendi hichi, hapendi hichi, hapendi hichi, hapendi hichi.
We are told he doesn't like this, he hates sin, he doesn't want this, he doesn't want that, he doesn't want this.
Ukitaka kuwa karibu na Mungu zaidi, inatakiwa uwe hivi, uishi hivi.
If you want to get closer to God, you're supposed to be of this.
Kama ulikuwa na hasira, unaambia hasira sio nzuri, anayefanya mwenye hasira ni mpumbavu.
If you are angry, anger a stupid person is the one who is in his heart.
Kwa vitu vingi kujifunza sasa. Lakini kwanza kuna nuru ilikufikia ingali kidogo,
At first, there was a light that came to you, at least by far.
lakini ya kubadilisha wewe,
That light changed you and made you, led you to salvation just by hearing.
ya kufanya ukaokoka kupitia kusikia. Ulikuwa ulijui neno, ila ulisikia tu, Kwa mkabidhi Yesu maisha yako.
You did not know the word. You only heard.
Naye atakuokoa.
That you should surrender your life to Jesus, he will save you.
Hilo tu.
That's all.
Biblia ulikuwa hujui.
You didn't know the Bible.
Ndio maana nasema hivi, nuru ingalipo
That was saying, just a little light.
hata kidogo,
Just a little light.
enendeni katika hiyo nuru,
Walk in that light, because you'll not perish.
maana hamtaangamia. Kwa maana mtu aliyeshika tochi
A person is holding a torch, he has a little light.
ana nuru kidogo, anakumulikiwa na ile nuru.
Then he's living in that path, that little path.
Ni kidogo, lakini kama kuna mwiba chini, utauona, utauluka.
But if there's something that can hurt you, you see it and you'll skip it.
Kama kuna wembe chini, utaona, utauluka.
If there's anything that will hurt you, you'll skip it.
Lakini una nuru kidogo.
Just little light.
Lakini ukifika sehemu ukatembea, utakuta kuna mawe, utaruka.
When you get to a place where there are stones, you skip and go.
Utafika utakuta kuna shimo, utalizunguka.
You find a hole, you go around it.
Hauna, kwa sababu una nuru kidogo ya mwanga wa tochi.
You cannot get because of that little light.
Praise God, hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.